Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ifuatayo ni tafsiri kamili ya hutuba ya Ijumaa iliyotolewa na Hadhrat Amirul Mu'minin Mirza Masroor Ahmad ayyadahu Allah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, Khalifatul Masih wa tano ayyadahu Allah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, mnamo tarehe 12 April mwaka 2019. Watu walio bora kabisa masahaba wa Badri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. आज जिन बदरी सहाबा का मैं जिक्र करूंगा उनमें से पहला नाम
Miongoni mwa masahaba wa Badri nitakaowazungumzia leo, sahaba wa kwanza ni Hadhrat Hussein bin Harith.
Hussain बिन की वालदा
Mama yake aliitwa Hadhrat Sukhaila binti Khuzai, aliyetokana na Banu Abdul Muttalib bin Abdul Manaf.
खैला बिन्त ख़ज़ाई ताल्लुक़ आपसे था।
Yeye alihamia Madina pamoja na ndugu zake wawili, Hadhrat Tufail na Hadhrat Ubaida na Hadhrat Mista bin Uthatha na Hadhrat Abbad bin Muttalib pia walikuwa pamoja naye.
इन्होंने अपने दो भाइयों हज़रत तुफ़ैल और हज़रत उबैदा के साथ
Yeye alikaa Madina nyumbani kwa Hadhrat Abdullah bin Salama Ajalani radhiallahu anhu.
और हज़रत अब्बाद बिन
Kulingana na riwaya ya Muhammad bin Ishaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha undugu baina Hadhrat Hussein na Hadhrat Abdullah bin Jubair radhiallahu anhu.
अजलानी के घर
Hadhrat Hussein radhiallahu anhu alishiriki katika vita vya Badri, Uhud na vita vingine vyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zake wawili Hadhrat Ubaida na Hadhrat Tufail radhiallahu anhu pia walishiriki katika vita vya Badri.
रिवायत के मुताबिक हज़ूर
Hadhrat Hussein alifariki dunia mnamo mwaka wa 32 wa Hijria.
Hussain बिन Zubair के साथ मुआफ़क़त कायम फरमाई।
Tabakati Kubra, jalada la 3, ukurasa 30.
Mohammad के मुताबिक ये है।
Jina la mwana wake Hadhrat Hussein lilikuwa Abdullah. Mabinti zake walikuwa Khadija na Hind, nao pia walisilimu.
Hussain ने ग़ज़वा बदर और उहद समेत तमाम
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapatia wote wawili nafaka sawa na kipimo cha wasaka 100 wakati wa vita vya Khaibar.
के साथ शिरकत की। हज़रत हुसैन दो भाइयों
Tabakati Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 30.
हज़रत उबैदा और हज़रत तुफ़ैल ने बदर में शिरकत की।
Wasaki moja ni saa 60 na saa moja ni kama kilo 2.5.
बाद 32 हिजरी में हुई।
Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapatia nafaka kama kilo 15,000 kwa sababu ya baba yao.
Hussain के बेटे का नाम Abdullah था। इनकी बेटियां Khadija और हिंद थीं।
Lughatul Hadith, jalada la 4, ukurasa 487.
उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया। ग़ज़वा खैबर के वक्त रसूलुल्लाह
Sahaba wa pili ni Hadhrat Safwan radhiallahu anhu. Baba yake aliitwa Wahab bin Rabi'.
गल्ला अता फरमाया, 100 गल्ला अता फरमाया।
Kunya ya Hadhrat Safwan ilikuwa ni Abu Amr.
एक वसक जो है
Yeye alitokana na kabila la Banu Harith bin Fahr.
और एक सा
Jina la baba yake lilikuwa Wahab bin Rabi', lakini katika riwaya moja jina lake limetajwa kuwa Uhaib pia.
375 मन गल्ला
Jina la mama yake lilikuwa Dad binti Jahdam, alijulikana kwa jina la Baidha.
उनकी वालिद की।
Ndio sababu Hadhrat Safwan radhiallahu anhu anaitwa Ibn Baidha pia.
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
Yeye alikuwa ndugu yake Hadhrat Sahal na Suhail radhiallahu anhuma.
नाम रबिया था। ये दूसरे साहब
Ndugu hawa wawili ni tofauti na wale Sahal na Suhail ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alinunua kwao eneo la msikiti wa Mtume.
कुनियत
Hawa sio wale.
आप कबीला बनु शहर से ताल्लुक़
Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliunganisha undugu baina Hadhrat Safwan na Hadhrat Rafi' bin Maula bin Mualla, na sawa na riwaya moja alimfanya awe ndugu ya Hadhrat Rafi' bin Ajlan.
आपके वालिद का नाम Wahab बिन था, उनका नाम वालदा का नाम
Kuna rai mbalimbali juu ya kifo chake.
मुज़दम,
Baadhi wanasema kuwa Tuaima bin Adi alimuua Hadhrat Safwan katika vita vya Badri, na kwa mujibu wa riwaya nyingine hakuuawa katika vita vya Badri, bali alishiriki katika vita vyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwemo Badri.
जो वजह से Safwan बैज़ा भी कहा जाता है। Sahal Suhail के भाई थे। ये दोनों भाई
Riwaya moja inaeleza kuwa Hadhrat Safwan radhiallahu anhu alirudi Makka baada ya vita vya Badri na akahamia Madina tena baada ya muda fulani.
के अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी की ज़मीन खरीदी ये वो नहीं है।
Pia ipo riwaya hii ya kwamba yeye aliendelea kuishi Makka hadi ulipopatikana ushindi wa Makka.
Safwan की मुआख़ात हज़रत राफ़े बिन मुअल्ला से करवाई।
Hadhrat Ibn Abbas anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma upande wa Abwa katika vita vya Abdullah bin Jahsh.
आपकी मुआख़ात
Katika riwaya mbalimbali imeelezwa kuwa alifariki katika mwaka wa 18 wa Hijiria au 30 au 38 wa Hijiria.
की वफ़ात के मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ राय हैं। बाज़ कहते हैं कि सफ़वान को ग़ज़वा बदर में तुवैमा बिन अदी ने शहीद किया, और एक रवायत के मुताबिक आप ग़ज़वा बदर में शहीद नहीं हुए थे, बल्कि
Asadul Ghabba, jaladu la 3. Kwa vyovyote vile inathibitika kuwa alikuwa ni sahaba wa Badri. Sahaba mwingine atakayetajwa ni Hadhrat Mubashir bin Abdul Munzir radhiallahu anhu.
तमाम ग़ज़वात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह।
Jina la baba yake Hadhrat Mubashir lilikuwa Abdul Munzir na mama yake alikuwa Nasiba binti Zaid.
Safwan के बारे में एक रवायत में आता है कि आप ग़ज़वा बदर के बाद मक्के वापस गए, कुछ अरसे बाद दोबारा हिजरत
Yeye alitokana na kabila la Aus, Banu Amr bin Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga ahadi ya muakhat ya undugu baina Hadhrat Mubashir bin Abdul Munzir na Hadhrat Aqil bin Abu Bukair, na wengine wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mfungamano wa kindugu kati ya Hadhrat Aqil bin Abu Bukair radhiallahu anhu na Hadhrat Mujazzir bin Ziyad radhiallahu anhu.
कि आप फ़तह मक्के में रहे। हज़रत इब्न Abbas रवायत करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें सरिया अब्दुल्ला बिन जहश अबवा के शामिल करके भिजवाया। बाज़ रवायत साल
Kwa vyovyote vile alishiriki katika vita vya Badri na kuuawa shahidi katika vita hiyo.
और 38
Imesimuliwa na Hadhrat Sa'ib bin Abu Lubaba aliyekuwa mwana wa Hadhrat Abu Lubaba, mdogo wake Hadhrat Mubashir, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka sehemu kwa ajili ya Hadhrat Mubashir bin Abdul Munzir, na kwenye mali ya mateka ya Muain bin Adi akatuletea sehemu yake.
हर जगह सहाबी इनका जिक्र है, वो है हज़रत Mubashir Mubashir के वालिद का नाम Abdul
Tabakatul Kubra, jalada la 3, ukurasa 347 hadi 348.
था और आपकी वालदा का नाम नसीबा।
Mdogo wake pamoja na watoto wa baba yake mdogo pia walipata sehemu yao.
आप उसका के कबीले बनु अमर बिन औफ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुबशिर बिन अब्दुल मुंज़िर और दाखिल बिन अबू Bukair के दरमियान अक़द मुआफ़क़त कायम
Hadhrat Abu Salma bin Abdul Asad na Hadhrat Amir bin Rabi'a na Hadhrat Abdullah bin Jahsh na mdogo wake Hadhrat Abu Ahmad bin Jahsh walikaa huko Quba kwa Hadhrat Mubashir bin Abdul Munzir radhiallahu anhu, miongoni mwa wahajirina wakati wa hijra ya Madina.
बाज़ कहते हैं Bukair
Kisha wahamiaji wakaanza kufika huko mfululizo.
हो और हज़रत मुजज़्ज़र बिन ज़ियाद के दरमियान अक़द मुआख़ात कायम हुआ।
Siratun Nabawiya li Ibn Hisham, ukurasa 335.
बहरहाल आप ग़ज़वा बदर में शरीक हुए।
Hadhrat Mubashir bin Abdul Mundhir alishiriki katika vita vya Badri pamoja na nduguze wawili Hadhrat Abu Lubaba bin Abdul Mundhir na Hadhrat Rifa bin Abdul Mundhir radhiallahu anhu.
हज़रत साहिब Mubashir के भाई हज़रत बाबा के बेटे थे।
Hadhrat Rifa alishiriki kwenye Bayat Uqba pamoja na maansar 70.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Mubashir बिन
Hali kadhalika alishiriki katika vita vya Badri na Uhud pia.
हिस्सा मुकर्रर फरमाया और माँ अदी
Yeye aliuawa shahidi katika vita vya Uhud.
लेकर आए।
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwa ajili ya vita vya Badri alimteua Hadhrat Abu Lubaba radhiallahu anhu kuwa amiri wa Madina na hivyo kumrudisha kutoka mahali paitwapo Rauha, na kama imeshaelezwa mapema kwamba Ruha ni jina la mahali fulani pa umbali wa maili 40 kutoka Madina, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwekea sehemu yake ya mali ya mateka na thawabu.
उनके भाई उनको हिस्सा मिला। Madina के Abu Salama बिन Abdul Asad बिन Rabia Jahash के भाई ने Mubashir मुंज़िर के यहाँ क़याम किया।
Allama Ibn Ishaq anasema kuwa Hadhrat Mubashir bin Mundhir alitokana na Banu Amr bin Auf.
Mubashir बिन अब्दुल मुंज़िर अपने दो भाइयों हज़रत अबू लुबाबा बिन अब्दुल मुंज़िर और हज़रत बिन अब्दुल मुंज़िर के साथ ग़ज़वा बदर में शरीक हुए थे।
Yeye alikuwa miongoni mwa maswahaba waliouawa shahid katika vita vya Badri. Asadul Ghaba, jalada la 5, ukurasa wa 53. Hadhrat Abdullah bin Haram anasimulia kuwa niliota ndoto kabla ya vita vya Uhud kwamba Hadhrat Mubashir bin Abdul Mundhir radhiallahu anhu ananiambia kuwa wewe utakuja kwetu katika siku chache.
रिफ़ा अंसार के साथ बैत अक़बा में शामिल बदर में भी ग़ज़वा उहद में हुए।
Nami nikamuuliza wewe uko wapi? Basi aliniambia kwamba nipo peponi, nasi tunakula na kunywa popote tupendapo peponi.
जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर की जानिब रवाना हुए,
Nami nilimuuliza, je, hukuuawa shahidi katika Badr?
बाबा को मदीने का आमिल बनाकर आपसे वापस रवाना किया।
Yeye aliniambia ndiyo, lakini nilihuishwa tena. Sahaba yule alipomwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoto hii, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ewe Abu Jabir, ushahidi unakuwa hivyo tu.
पहले भी जिक्र हो चुका है। अबवा एक मुकाम का नाम है, मदीने से 40 मील फासले पर है।
Al-Mustadrak As-Sahihain, jalada la 5, ukurasa 1840 hadi 1841.
लेकिन आन ने आपके लिए माल गनीमत और सवाब में हिस्सा मुकर्रर फरमाया। अल्लामा इब्ने इसहाक
Aliyeuawa shahidi anafika kwa Allah Taala na kutembea kule kwa uhuru.
बिन अब्दुल मुंज़िर बनु अमर बिन औफ से थे।
Allama Zarkani anasema akieleza habari za masahaba waliouawa katika vita vya Badri kuwa kuna masahaba wawili waliotokana na kabila la Aus, mmoja miongoni mwao ni Hadhrat Saad bin Khaythama radhiallahu anhu.
सहाबा में से जो बदर में हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर हराम मैंने ग़ज़वा पहले ख्वाब देखा कि गोया आप बिन अब्दुल मुंज़िर
Baadhi wanasema kwamba Tuaima bin Adi ndiye aliyemuua, ama wengine wanasema kuwa Amri bin Abdi Wuddi ndiye aliyemuua shahid.
चंद रोज़ में हमारे पास आ जाओगे। पूछा कहाँ हैं? तो उन्होंने बताया कि मैं जन्नत में हूँ, हम जहाँ चाहते हैं।
Samhudi ameandika katika kitabu chake cha Wafa kwamba inaeleweka kupitia maandiko ya vitabu vya wanasira wanaoandika sira, masahaba waliouawa katika vita vya Badr walizikwa mahali pa Badr isipokuwa Hadhrat Ubaida radhiallahu anhu.
मैंने आपसे कहा कि क्या आप नहीं हो गए? फरमाया क्यों नहीं, फिर ज़िंदा कर देंगे। रसूलुल्लाह तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
Hadhrat Ubaida alifariki baada ya muda mfupi, naye alizikwa mahali pa Safra au Rauha.
Jabir यही जो है वो फिर अल्लाह ताला।
Tabrani alisimulia kuwapitia wasimuliaji maarufu kwamba Hadhrat Ibn Mas'ud anasimulia kuwa kwa yakini Mwenyezi Mungu atawawekea roho za masahaba waliouawa shahidi siku ya Badri kwenye ndege wenye rangi ya kijani huko peponi, ambao watakula na kunywa peponi, nao watakuwa katika hali hiyo, na mara atawatokea Mola wao na kusema, enyi watu wangu, mnapenda nini?
अल्लामा ज़रकानी के मौके पर शहीद होने वाले सहाबा का ज़िक्र करते हुए कबीला औस में से एक साद बिन Khaisama थे, बाज़ कहते हैं उमर बिन थे, के बाज़ कहते हैं कि अमर बिन बुद्ध ने उन्हें शहीद किया।
Basi watajibu, e Mola wetu, je, kuna kitu juu ya hiyo? Tumeshaingia peponi. Mwenyezi Mungu atauliza tena, mnapenda nini zaidi?
Samhudi ने अपनी किताब वफ़ा अहले sir के कलाम से
Hivyo masahaba watasema watakapoulizwa mara ya nne kwamba uzirudishe roho zetu mwilini mwetu ili tuuawe shahidi tena jinsi tulivyouawa kwanza.
हैं के मौके पर शहीद होने वाले सहाबा
Haya ni maelezo ya Allama Zarqani, jalada la pili, ukurasa 327.
Ubaida के मशहूर हैं। Ubaida की वफ़ात कुछ
Kisha sahaba mwingine atakayetajwa ni Hadhrat Warqa bin Ilyas radhiallahu anhu. Kuna ikhtilafu kwenye jina la Hadhrat Warqa. Jina lake limeelezwa kuwa Wadfa na Wadqa pia.
ने की है बयान कर यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो असहाब
Jina la baba yake Hadhrat Warqa lilikuwa Iyas bin Amri. Yeye alitokana na tawi la Banu Luzan bin Ghanam la kabila la Khazraj la Ansar.
अल्लाह उनकी जन्नत में सब जो जन्नत
Sawa na riwaya ya Allama Ibn Ishaq, Hadhrat Warqa alishiriki katika vita vya Badri pamoja na ndugu zake wawili Hadhrat Rabi na Hadhrat Amri.
रब अचानक ज़ाहिर हो
Hadhrat Warqa radhiallahu anhu alishiriki katika vita vya Badri, Uhud, Khandak na vita vingine vyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
कहेगा लोगो कहेंगे ऐ हमारे रब, इससे कभी कोई चीज़ है जन्नत में हम आएंगे।
Yeye aliuawa shahid siku ya vita vya Yamama katika enzi za ukhalifa wa Hadhrat Abu Bakr na mnamo mwaka 11 wa Hijria.
अल्लाह ताला फिर पूछेगा क्या चाहते हो? चुनांचे चौथी मर्तबा सहाबा कहेंगे कि तू हमारी रूहों को हमारे जिस्मों में वापस लौटा दे ताकि हम फिर से वैसे ही शहीद किए जाएं पहले।
Siratun Nabawiya li Ibn Hisham, ukurasa 469. Sahaba anayetajwa mbele jina lake ni Hadhrat Muhriz bin Nala. Jina la baba yake ni Nazla bin Abdullah, lakini sawa na riwaya nyingine jina la baba yake ni Wahab, kunia yake ni Abu Nazla.
सहाबी का जिक्र है, उनका नाम Iyas. हज़रत वरका के नाम में इख्तिलाफ़ पाया जाता है।
Alikuwa mweupe na mwenye uso mzuri na lakabu yake ni Fuhaira.
वरका के अलावा
Yeye alikuwa anajulikana kwa jina la Akhram.
भी बयान हुआ है।
Yeye alikuwa na ahadi na kabila la Banu Abd Shams, ila Banu Abdul Ashhal wanamsemea kuwa na ahadi naye.
के वालिद का नाम
Muhriz au Akhram, yote mawili ni majina yake.
शाख लौदान थे।
Hadhrat Muhriz alitokana na kabila la Banu Ghanam bin Dudan la huko Makka.
अल्लामा इब्न को अपने दो भाइयों हज़रत
Kabila hili lilisilimu.
और हज़रत अमर बिन
Wanaume kwa wanawake wa kabila hii walihamia Madina, na Hadhrat Muhriz bin Nazla pia alikuwa miongoni mwa wahajirina hawa.
शामिल होने। हज़रत वरका को ग़ज़वा बदर के अलावा
Waqdi anasema, nilimsikia Ibrahim bin Ismail akisema siku ya Yaumu Sarah, hili ni jina la vita vya Qarad na vita vya Al-Ghaba iliyofanyika mnamo mwaka wa 6 wa Hijria.
करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीगर ग़ज़वात में मिली। आपकी शहादत के रोज़ हज़रत अबू बकर
Anasema siku ya Yaumu Sarah hakuna aliyejitokeza kwa ajili ya vita hiyo toka familia ya Banu Abdul Ashhal isipokuwa Hadhrat Muhriz bin Nazla.
के अहद किया। जिस सहाबी का जिक्र है उनका नाम है,
Yeye alikuwa amepanda juu ya farasi wa Muhammad bin Maslima aitwaye Dhullamma.
उनके वालिद का नाम Abdullah था,
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha Hadhrat Muhriz bin Nazla na Hadhrat Umara bin Hazm katika mfungamano wa muakhat, yani udugu.
नज़ला बिन Abdullah इनकी वल्दी है,
Yeye alishiriki katika vita vya Badri, Uhud na Khandaki sawa na Waqdi.
Abdullah है। जबकि दूसरे कौल के मुताबिक आपके वालिद का नाम,
Imesimuliwa na Saleh bin Kaisan kwamba Hadhrat Muhriz bin Nazla alieleza kuwa niliona mbingu ya chini katika ndoto kuwa imefunguliwa kwa ajili yangu hadi nikaingia humo na kufika mpaka mbingu ya saba.
आपकी कुनियत नज़ला थी। आप गोरे चेहरे वाले थे। आपका लक़ब आप अखरब के नाम से जाने जाते थे।
Kisha nilifika hadi Sidratul Muntaha na niliambiwa kuwa hapa ndiyo mahali pangu.
आप बनु जबकि उन्हें
Hadhrat Muhriz anasema nilimsimulia ndoto hii Hadhrat Abu Bakr radhiallahu anhu aliye ni mahiri wa kutoa taabiri za ndoto.
मोरिज या दोनों नाम है।
Basi yeye alisema, ufurahi kuwa utapata daraja la ushahidi.
आप मक्का के कबीला बनु गनम सुदाम से थे।
Kisha aliuawa siku moja baadaye.
ये कबीला
Yeye alitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Sarah kwa ajili ya vita vya Al-Ghaba.
इस कबीले के मर्दों और औरतों
Vita hiyo inaitwa vita ya Dhi Qarad, pia iliyopiganwa mnamo mwaka wa 6 wa Hijiria.
की तरफ तो मुहाजिरीन में
Amr bin Ahthman Jahshi anasimulia kutoka kwa mababu zake kwamba Hadhrat Muhriz bin Nazla alikuwa na miaka 31 au 32 aliposhiriki katika vita vya Badr, na alikuwa miaka 37 au 38 alipouawa shahid.
लेकिन कहते हैं कि मैंने Ibrahim बिन इस्माइल को सुना, वो कहते थे यौम ग़ज़वा और ग़ज़वा का नाम 6 हिजरी में हुआ था। मैं हज़रत मुहरिज़ बिन नज़ला के अफशल के घर से कोई और नहीं निकला।
Tabakatul Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 52.
वो हज़रत
Tukio la kuuawa kwa Hadhrat Muhriz limeelezwa hivi kuwa Hadhrat Ayas bin Salama anasimulia kuhusu vita vya Dhil Qarad kwamba baba yangu aliniambia kwamba tulitoka kuelekea Madina baada ya tukio la mapatano ya Hudaibia, kisha tulikaa sehemu fulani.
घोड़े पर सवार थे जिसका नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहरिज़ बिन नज़ला Umara बिन अज़म के दरमियान
Kulikuwa na mlima baina yetu na baina ya Banu Lihyan. Wao walikuwa washirikina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kwa ajili ya yule atakayepanda mlima huu wakati wa usiku, kana kwamba atafanya kazi ya upelelezi kwa ajili ya ulinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na kuchunguza habari, yani atapanda mlima kwa maana ya ulinzi na kupata habari za maadui, isije adui yeyote akawashambulia.
Lahore शरीक हुए थे। सारे दिन एहसान कि हज़रत मोहम्मद ने बताया, ख्वाब में आसमान को देखा, मेरे लिए खोल दिया गया हो गया और सातवें आसमान तक पहुंच गया।
Hadharat Salma bin Ahwa anasema, nilipanda mlima huu mara mbili au mara tatu usiku ule, kisha tulifika Madina.
फिर सिदरतुल मुंतहा तक चला गया। मुझसे कहा गया, मोरिज़ कहते हैं मैंने हज़रत Siddique के सामने एक ख्वाब
Kisha anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma ngamia wake kwa mtu anayeitwa Rabah aliyekuwa mtumishi wake, nami nilitoka na farasi wa Hadhrat Abu Talha, na mimi nilikuwa pamoja naye kwa ajili ya kuwanywesha ngamia maji.
फरमाया, आपने फरमाया शहादत हो, फिर एक
Na wakati wa asubuhi Abdurrahman Farazi aliwashambulia ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pamoja naye walikuwa watu wa kabila fulani ambao walikuwa maadui, nao walichukua ngamia wote na kumuua mchungaji.
हमरा लिए रवाना हुआ। ये ग़ज़वा हुआ। और बिन Usman जाशी अपने अब्बास से रवायत करते हैं, और जब ग़ज़वा बदर
Msimuliaji anasema, nilisema, ewe Rabah, shika farasi huyu na kumpeleka kwa Talha bin Ubaidullah na kumpasha habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba washirikina wameshanyang'anya ngamia wake.
38 साल थे। हज़रत मोरिज़ की शहादत का वाक़या यूँ बयान हुआ है।
Kisha nilisimama juu ya mwinuko kwa kuelekea Madina na kunadi mara tatu, ya Sabah, ya Sabahu.
अयास बिन सलमा ने ग़ज़वा
Waarabu walikuwa wanatamka maneno haya pale ambapo adui angeshambulia asubuhi, na kuyanadi kwa maneno haya kana kwamba wanaomba msaada na kutangaza ili wasaidizi wafike haraka na kushindana na maadui na kuwakimbiza.
करते हैं किया वाक़या के बाद के लिए निकले, फिर हम एक जगह उतरे। हमारे और बनु
Baadhi wanasema kwamba kulikuwa na desturi ya wapiganao kuwa walikuwa wanaacha kupigana uingiapo tu usiku na kurudi pa kukaa.
पहाड़ था। फिर रसूलुल्लाह ने उस शख्स के लिए मग़फ़िरत के लिए
Kuna riwaya hii pia ipo kuhusu
जो इस पहाड़ पर रात को वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा
wasabaha na kuwaelezea wapiganaji siku ya pili kwa maneno ya wasabahahu kuwa asubuhi imeshaingia na mjiandae tena kwa ajili ya kupigana.
हिफाज़त की गरज से निगरानी के लिए हिफाजत के लिए देखे कोई दुश्मन का हमला।
Maelezo haya yameandikwa katika vitabu vya lugha vya hadithi. Kwa vyovyote vile, anasema, kisha nikajitokeza kuwatafuta nikiwa nawapiga mishale na kusoma mashairi na kusema, mimi ni mwana wa Ahwa na siku hii ni siku ya kuangamiza wabaya.
Salma बिन अकवा कहते हैं, मैं उस रात 2 या 3 मरतबा चढ़ा, फिर हम मदीने फिर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रबाह के अपने ऊँट के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
Basi kila nikionana na yeyote miongoni mwao nikampiga mishale mgongoni mwake uliokuwa unatokea mabegani mwake na kusema, mimi ni mwana wa Ahwa na siku hii ni miangamizo kwa wabaya.
रबाह नाम मैंने हज़रत तलहा के घोड़े के साथ उस पर सवार होकर निकला और मैं उसको ऊँट के साथ पानी पिलाने के लिए जा रहा था।
Anasema kuwa naapa kwa Allah, niliendelea kuwapiga mishale na kuwajeruhi, na kila mpanda farasi akija kwangu, basi nikaelekea kwenye mti na kujificha nyuma yake na kumjeruhi kwa mishale hadi njia ya mlima ikawa finyu na wao wakaingia humo.
सुबह हुई, Rahman और फ़ज़ारी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँटों पर हमला किया, वो सब बांध कर ले गया, चरवाहे को कत्ल कर दिया।
Basi nikapanda juu ya mlima na kuwapiga mawe. Watu ambao walikuwa wameiba ngamia za Mtume na kwenda nao, yeye aliwashambulia.
Ravi कहते हैं, रबा
Alikuwa peke yake, alikuwa anawarushia mishale kwanza, kisha kuwapiga mawe kutoka juu na kuwafuata hivyo hivyo hadi hakuna ngamia Mtume aliyetumwa na Mungu ila nilimwacha nyuma yangu, yani kutokana na njia finyu, wao wakakimbia mbele na ngamia wakabaki nyuma, nami nikawa kati kati ya wale maadui na ngamia, na mimi niliendelea kuwapiga mishale hadi waliacha shuka zao kama 30 na mishale 30 kwa ajili ya kupunguza mzigo wao.
पहुँचा दो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मुशरिकों ने आपके जानवर लूट लिए हैं। फिर मैं टीले पर मदीने की तरफ मुँह करके खड़ा हुआ और 3 दफ़ा पुकारा, या अहले करते थे, दुश्मन गारत करने पहुँचता था। इसके साथ
Wao walikuwa wanakimbia, hivyo waliacha ngamia kisha kutupa vifaa vyao pia ili wakimbie kwa upesi.
बुलंद आवाज़ याद जा रही है और इमदाद के लिए ऐलान किया जा रहा है।
Anasema yule sahaba, kila wakitupa kitu nilikuwa naweka jiwe juu kama alama ili Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waelewe.
बाकी जो है वो आ जाएं।
Hadi walifika katika bonde lililokuwa finyu pale, walikutana na mtoto mmoja wa Badr Fazari, nao walianza kula chakula kwa kukaa pale, nami nilikuwa nimeketi juu ya mlima.
आवाज़ ने कहा है था शिकारों पर चले जाता, ये दूसरी रिवायत ये।
Farazi alisema, yule ni nani ambaye ninamuona?
और
Wao walisema, huyu ametusumbua sana, kwa haki ya Mungu, huyu anaturushia mishale toka asubuhi na kutunyang'anya kila kitu.
फिर सुबह कहकर दूसरे रोज़
Yule alisema, inatakiwa watu wanne waende kwake miongoni mwenu.
सुबह हो गई है, अब जंग के लिए
Hadhrat Salman bin Akhwa anasema, watu wanne miongoni mwao walipanda mlima na kuja kwangu, nao walipofika karibu nami kwa kiasi hiki kwamba niliweza kusema nao, basi niliwauliza, je, mnanifahamu?
बहरहाल फिर मैं इन ऊँटों के पीछे तलाश करता हुआ और उन्हें तीर मारता हुआ मैं रज का अशार पढ़ रहा था और
Nao walisema, hapana, wewe ni nani? Nilisema, mimi ni Salma bin Akhwa. Kisha aliwaambia makafiri kuwa naapa kwa yule aliyeutukuza uso wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami naweza kumshika yeyote kati yenu, lakini hakuna yeyote miongoni mwenu awezaye kunishika.
अकवा का बेटा हूँ, ये दिन कमीनों की खुदाई का। बस मैं शख्स से भी मिलता उसके तीर मारता, तीर का बल निकल उसके कंधे
Mmoja wa wale watu wanne waliokuja akaogopa na kusema, mimi pia nawaza hilo. Kisha wale wote wanne walirudi nyuma, nami kukaa mahali pangu hadi niliwaona farasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakija kati ya miti.
कहता, ये लो हुआ रोज़ा, मैं अकवा का बेटा
Wa kwanza wao alikuwa Akhram Asadi, na nyuma yake alikuwa Abu Qatada Ansari, na nyuma yake alikuwa Miqdad bin Aswad Kandi.
कहते हैं कि अल्लाह की कसम मैं उनको तीर मारता रहा, करता रहा।
Nami niliposhika lijamu ya farasi wa Akhram, yani Hadhan Muhriz radhiallahu anhu, basi wakakimbia kwa kugeuza migongo yao.
जब घुड़सवार आता तो मैं किसी तरह और उसके नीचे बैठ जाता, नीचे छुप जाता तीर मार कर ज़ख्मी यहाँ तक कि जब पहाड़ का रास्ता
Huzuri anasema hapo kuna ikhtilafu kidogo, na mimi nadhani kwamba wale watu waliokuwa wamekaa pale na kuendelea kula, nao walipoona kwamba hawa wameshafika karibu, basi walikimbia.
रेगिस्तान रास्ते में दाखिल हुए तो मैं
Anasema nilimwambia, ewe Akhram, yani kumwambia Hadhrat Muhriz, ujilinde nao hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waje, isije wakakuua.
पत्थर मारने, ये लोग जो लेके जा रहे थे उनके पर हमला, इन्होंने अकेले थे, तीर मारते हुए कहते दरे पे पहुँचा, पत्थर मारने शुरू किए और मैं इसी तरह उनका
Yule alisema, ewe Salma, kama unamwamini Mungu na siku ya mwisho, na unajua kuwa pepo ni haki na moto pia ni haki, basi usijiingize kati yangu mimi na kuwa kwangu kama shahidi.
कि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँटों में से
Basi nilimwacha hadi yeye, yani Akhram na Abdurrahman walipigana, naye alimjeruhi Abdurrahman na farasi wake pia, na Abdurrahman alimua Akhram, yani Hadhrat Muhriz, kwa mishale yake na kugeuka nyuma kwa ajili ya kwenda kwa watu wake akiwa amepanda juu ya farasi ya Akhram.
पैदा नहीं किया मैंने अपने पीछे न छोड़ा, यानी कि दर्रे से पीछे रह गए। उन्होंने उनको नहीं लिया और दरमियान छोड़ दिया। मैं तीर अंदाज़ी करता रहा यहाँ तक कि उन्होंने 30 से ज़्यादा चादरें और 30 नेज़े का उन्हें यानी अपना वज़न लोग ऊँट तो छोड़ दिए, सामान भी पीछे फेंकना शुरू कर ताकि आसानी से दौड़ सकें।
Basi wale watu waliokuwa wanakuja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa Hadhrat Abu Qatada walimfuata Abdurrahman na kumshika, kisha alimuua kwa kumpiga mishale. Alimuua Hadhrat Muhriz. Basi yeye Hadhrat Salma bin Akhwa anasema, na apa kwa yule aliyemtukuza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliendelea kuwafuata kwa mbio na kuwafuata hadi sikumwona yeyote kati ya masahaba nyuma yangu, na kufika mbele zaidi hadi walipofika kwenye bonde kabla ya kuzama kwa jua.
कहते हैं जो तीर भी वो फेंकते जाते थे मैं उन पर निशान के तौर पर पत्थर रख देता था। वसल्लम ने आए, उन्होंने बदर फ़ज़ारी का खाना खाने लगे और मैं एक चोटी पर बैठा था।
Pale kulikuwa maji, lile linaitwa Ziqarad.
फ़ज़ारी ने कहा, ये कौन शख्स है जिसे मैं देख रहा हूँ?
Wale watu walikuwa wezi na kuiba mali, walitaka kunywa maji humo na walikuwa na kiu.
इस शख्स ने तो अल्लाह की कसम सुबह से हम पर मुसलसल अंदाजी कर रहा है, यहाँ तक कि उसने हमसे सब कुछ छीन लिया है।
Kisha waliniona kuwa ninawafuata, nami niliwafukuza huko, nao hawakuweza kunywa humo hata tone moja. Wao walitoka na kuelekea kwenye bonde jingine kwa haraka, nami pia nilikimbia, na kila nikimkuta yeyote miongoni mwao kuwa yupo nyuma, basi nilimpiga mishale katika mfupa wake wa begani na kusema, pokea hii, mimi ni mwana wa Akhwa, na leo ni siku ya maangamizo kwa ajili ya wabaya.
उसने कहा, चाहिए कि तुम में से 4 आदमी उसके पास आएँ। तो अकवा कहते हैं कि उनमें 4 आदमी पहाड़ पर चढ़े। जब वो मेरे इतने करीब आए कि मैं उनसे बात कर सका। कहा कि तुम मुझे जानते हो,
Anasema yule alisema mama yake ampoteze Akhwa.
कौन हो? मैंने कहा कि मैं सलमा
Je, huyu ni yule Akhwa wa asubuhi?
उसकी कसम
Huyu alikuwa anawajeruhi watu toka asubuhi.
कहा,
Basi mmoja wao alisema kuwa, je, huyu ni yule Akhwa anayetufuatilia toka asubuhi?
जिसने मोहम्मद चेहरे को पुकार की है, मैं तुम में से जिस शख्स को पकड़ना चाहूँ सकता हूँ, लेकिन तुम में से कोई शख्स मुझे पकड़ना चाहे।
Mimi nilisema ndio, ewe adui wa uzima wako, Akhwa wako wa asubuhi. Nao waliacha nyuma farasi wawili huko bondeni, nami nilianza kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa ninawasukuma wale farasi, na nilikutana na Amir akiwa ameleta maziwa yaliyochanganywa na maji katika chupa moja na maji kwenye chupa ya pili.
उनमें से एक ने कहा, आए थे, डर गया। उसने कहा कि मेरा भी यही ख्याल, और वो चार
Kisha nilitawadha na kunywa pia.
और मैं बैठा रहा यहाँ तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घोड़े दरख्तों के दरमियान आते हुए देखे।
Kisha nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa juu ya kisima kile. Pale nilipowafukuza wale wezi asubuhi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshafika pale.
उन्होंने सबसे पहले और उनके पीछे दादा
Nilishuhudia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshachukua vitu vilivyoachwa na wale washirikina na ngamia wao pia, na Hadhrat Bilal radhiallahu anhu alichinja ngamia jike kati ya wale
असवद Akhram घोड़े की लगाम पकड़ी तो चारों तरफ पीठ फेंक
niliowanyang'anya, na alikuwa anachoma nyama ya ini na nyama nyingine kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nami nilisema, ewe mjumbe wa Allah, na kuomba uniruhusu kuwachagua watu 100 miongoni mwa wale waliokuja nawe, nami niwafuate wale maadui na kuwaua wote, na asiwepo yeyote mwenye kuwafikishia kabila lao habari zao, wale walioiba na kuchukua ngamia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
जो बैठे हुए थे दूसरे घोड़े जो बैठे हुए, जब इन्होंने देखा और करीब आ गए लोग, तो वो लोग पीठ देकर भाग गए।
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alicheka hadi meno yake yalianza kuonekana kwenye mwanga wa moto.
कहते हैं मैंने कहा ए अखरम, यानी हज़रत मुहरिज़ को, कि तू इनसे बच ताकि वो तुझे हलाक न कर यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा पहुँच न जाए।
Yeye alisema, ewe Salama, je, unaelewa kuwa unaweza kufanya hivyo, yani kuwaua wote hawa kabla ya kufika kwao nyumbani? Mimi nilisema naam, na hapa kwa yule aliyekuheshimu.
उसने कहा ऐ Salma, अगर तू अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता और तू जानता है कि जन्नत हक है,
Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wao wameshafika mipakani mwa Ghatfan sasa. Riwaya nyingine inasema hivi, na maneno yaliyotumika ndani yake yanaeleza kuwa Hadhrat Salma bin Akhwa alipoomba idhini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwafuata tena wale washirikina, basi alisema kwamba ewe Ibnul Akhwa, kwa kuwa umeshapata ushindi juu yao, basi waache na kuwasamehe.
यानी जहन्नम। मैंने यहाँ तक कि और Abdul Rahman बरसरे पे हुए और उन्होंने अब्दुर्रहमान समेत घोड़े को ज़ख्मी कर दिया और अब्दुर्रहमान ने यानी अखरम को, हज़रत मुहरिज़ को नेज़ा मार कर शहीद कर दिया और उनके घोड़े पर सवार होकर मुड़ा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवार अबू क़तादा ने
Sasa kuna faida gani katika kuwafuata na kuwaua? Basi huu ndio mfano kwamba alipigana pekee, na alipofika Hadhrat Muhriz radhiallahu anhu, nao walimshambulia kwa kujificha na kumuua.
मुड़ा जाने के लिए वापस मुड़ा।
Mara ya kwanza alimgeuzia farasi kwa kumshika na aliweza kujilinda, lakini aliuawa katika shambulio la pili.
फिर आ रहे थे, उनमें से अबू क़तादा ने Rahman को पीछे गए, पकड़ लिया, नेज़ा मार कर कत्ल कर दिया।
Hili ni tukio la kupata cheo cha ushahidi kwa Hadhrat Muhriz radhiallahu anhu, na upande mwingine linaeleza ushujaa wake na utaalamu wake wa namna ya kupigana vita.
हज़रत मुहरिज़ को
Akhwa aliwanyang'anya mali yao yote. Kisha ni la muhimu kuwa alipoomba ruhusa ya kuwafuata tena na kuwaua wote, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema uache, na maadamu umeshachukua mali basi wasamehe tu.
उसकी कसम Mohammad के चेहरे को इज़्ज़त अता की, मैं दौड़ते हुए उनका मुकाबला जारी रखा, लेकिन मैं फिर भी उनके पीछे जाता रहा
Hivyo huu ndio mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuwa na shabaha ya vita wala kuwaua watu wala hakuwa na lengo, hususan alipopata mali yake, na wao walikimbia na baadhi yao walijeruhika, basi hakupenda vita vya namna yoyote wala kuwaua.
यहाँ तक कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी को और अपने पीछे बहुत आगे निकल गया। तो पहले घाटी में पहुँचे, पानी था, लेकिन वो लोग
Hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumza haya ya kuwaacha kwamba wameshakimbia basi wasamehe, wakati huo huo akaja mtu mmoja wa Bani Ghatfan na kusema mtu fulani amemchinja ngamia, na walipokuwa wanaichuna ngozi yake basi wakaona vumbi na kusema kuwa wameshafika tena wale, na kukimbia hata huko.
जाने वाले थे जो लेना चाहते थे और वो प्यासे थे, उनको अपने पीछे दौड़ते हुए देखा, उनको वहाँ से और वो उसमें से एक कतरा भी न पी सका। वो वहाँ से निकले, एक और घाटी की तरफ तेज़ी से बढ़े,
Ilipoangaza asubuhi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Abu Qatada ni mbora wa wapandao farasi leo na mbora miongoni mwa watembeao na kupigana vita ni Salma radhiallahu anhu.
पीछे पाता यानी छुप छुप पीछे रह जाता था। एक घाटी में तीन मारता, मैं कहता ये
Salma aliwasumbua sana jana. Yeye anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alinipa sehemu mbili, moja ya kutembea na pili ya kupanda.
और ये देखो ज़मीनों में कर दें।
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alinikalisha nyuma yake juu ya ngamia wake Azba.
कहते हैं कि मैंने कहा
Basi anasema tulipokuwa tunaelekea Madina, mtu mmoja wa Maansar ambaye hakuwa mwenye kumshinda yeye katika kukimbia alianza kusema kwamba je, yupo yeyote awezaye kushindana nami katika kukimbia hadi Madina?
क्या सुनो कर रहे थे लोगों को, हाँ ए अपनी जान की तेरा सुबह वाला।
Masahaba walikuwa wanafanya mipango ya burudani pasipo usumbufu wa maadui na kupigana vita na kuwapatia wengine tambio fulani fulani ili muda upite vizuri na shinikizo la maadui pia lipungue kiasi.
उन्होंने दो घोड़े मैं उन दौड़ते हुए छागल में थोड़े से दूध में पानी और एक छागल में लाते हुए मिले।
Hivyo basi yule alitangaza, je, yupo mwenye kunishinda?
फिर मैंने वज़ू किया, फिर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पानी पर
Je, yupo mshindanaji? Anasema yule alitamka haya mara kadhaa. Basi nilisema kwa kumdokeza sahaba mwingine kwamba je, hamheshimu mheshimiwa mwingine?
उस पानी के करीब मैंने देखा कि वसल्लम ने
Hamuogopi mtawa mwingine?
वो सब चीज़ें उन्होंने मुझे थी।
Yule alijibu, hapana, ila kama awe Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Simwogopi yeyote ila Mtume sallallahu alaihi wasallam.
बिलाल ने ऊँटों में से जो मैंने उनसे छीनी एक ऊँटनी ज़िबा की, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
Basi nilisema, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wazazi wangu wajitolee kwako, uniruhusu kushindana naye.
थे।
Yeye sallallahu alaihi wasallam alisema, ni sawa tu kama unapenda kukimbia.
लश्कर में से 100 आदमी मुंतखब करने की इजाज़त अता फरमाएँ
Mimi nilimwambia yule bwana kuwa tuende, na kugeuza miguu yangu na kuruka chini na kuanza kukimbia.
तो मैं इन लोगों को पीछा करके उन सबको
Niliendelea kufuata kuwa nyuma yake hadi mabonde mawili na kujilinda nguvu zangu na kukimbia nyuma yake taratibu, kisha kuongeza mwendo na kumfikia yeye.
खबर देने वाला कबीला जो ये सामान ले जाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि
Shindano hili liliendelea. Yule alikuwa mkimbiaji bora wa Madina.
यहाँ तक कि आग की रोशनी दांत मुबारक देने लगे।
Anasema niliongeza mwendo na kumfikia yeye na kumshika na kumpiga ngumi baina ya mabega yake na kusema, wallahi umeshindwa.
मार दो उनसे इससे पहले
Msimuliaji mmoja anasema kuwa sawa na wazo langu, sahaba huyu alisema nilikuwa mbele yake hadi Madina, kisha tulikaa siku tatu tu hadi kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Khaibar.
आपने फरमाया अब वो गतफ़ान की सरहद पर दूसरी रवायत में है, ये अल्फाज बयान हुए हैं कि जब हज़रत सलमा बिन अकवा ने हज़रत
Imechukuliwa riwaya hii kutoka katika Sahih jalada la 9 ukurasa 228 hadi 238.
दोबारा पीछा करने की इजाज़त तलब की
Kuna maelezo machache juu ya vita hiyo. Imeandikwa katika Tarikhi Tabri kwamba imesimuliwa na Hadhrat Asim bin Umar bin Qatada kuwa farasi wa kwanza aliyefika kwa maadui katika vita vya Dhi Qard ni Hadhrat Muhriz bin Nazla aliyetokana na Banu Asad bin Khuzaima.
अब आ गया है तो जाने दो, पीछे जाने फ़ायदा। तो ये वो उसवा है। तो ये कि में जंग करते रहे, हज़रत मुहरिज़ आए, उन पर हमला किया, इसी तरह उनको बारह किया।
Hadhrat Muhriz bin Nazla alikuwa anaitwa kuwa Akhram na Umair pia, na ilipotangazwa kuhusu kuiba kwa maadui na hatari, basi farasi wa Mahmud bin Maslama aliyekuwa amefungwa katika bustani yake alianza kurukaruka akisikia sauti ya farasi wengine.
पहली दफ़ा तो उनके घोड़े को पकड़ लिया और बच गए। और एक और इनको जंग के तरीके
Farasi huyu alikuwa mzuri na aliyefunzwa. Ndipo baadhi wa kina mama wa Banu Abdul Ashhal waliona farasi wakirukaruka kwa namna hii na kumwambia Hadhrat Muhriz bin Nazla, ewe Umair, je, unaweza kupanda kwenye farasi huyu na unamuona jinsi alivyo huyu, kisha uwasili na Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
उल्टे और फिर माल वापस ले लिया, फिर भी कहा कि मैं कत्ल कर दूँ। ये वो उसवा है हज़रत वसल्लम का।
Yeye alijibu kuwa nipo tayari. Kisha wale akina mama walimpa farasi huyu.
आपको गरज नहीं थी, नहीं था।
Yeye Hadhrat Muhriz alipanda juu yake na kuondoka naye.
लुटेरों
Aliacha lijamu ya farasi huyu ili akimbie zaidi hadi akakutana na wale watu waliokuwa wanaenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama mbele yao.
और फरार हो गए, भी हो गए, भी किसी किस्म जंग और कत्ल
Kisha Hadhrat Muhriz bin Nazla alisema, enyi wana kikosi hiki kidogo, tulieni mpaka wahajirina na maansari walio nyuma yenu wafike kwenu.
बहरहाल ये कहते हैं कि हज़रत कहते कि
Msimuliaji anasema mmoja wa maadui alimshambulia Hadhrat Muhriz radhiallahu anhu na kumuua shahid.
उस दौरान में Ghatafan का एक शख्स आया, उसने कहा कि फ़लाँ शख्स ऊँट सुबह किया।
Kisha yule farasi alikimbia kwa mbio ya kasi na hakuna aliyeweza kumshika hadi alifika mtaani mwa Banu Abdul Ashal kwa kamba ile aliyokuwa amefungwa nayo.
ऊँट उतार रहे थे, बाहर देखा,
Basi hakuna mwingine aliyeuawa min ghairi yake miongoni mwa Waislamu siku hiyo, na jina la farasi wa Hadhrat Mahmud radhiallahu anhu likawa Dhul Lamma, sawa na Tabaqati Ibn Saad.
आ गए हमारे बेहतरीन शाह Abu क़तादा ने प्यादों
Jina la sahaba huyo na Hadhrat Muhammad bin Maslama radhiallahu anhu.
यानी पैदल चलने वालों सलवा ने
Hadhrat Muhriz bin Nazla alikuwa juu ya farasi wa Hadhrat Ukasha bin Mihsan wakati alipouawa.
दिया था। वो कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे दो हिस्से दिए, एक सवार का,
Sawa na riwaya nyingine, na farasi huyu alikuwa anaitwa Dhul Janna.
फिर रसूलुल्लाह असबाब
Yeye aliweza kuwarudisha baadhi ya wanyama kutoka kwa maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kutoka kwake na kukaa mlimani mwa Dhi Qard, na masahaba pia wakaja huko kwake, na yeye sallallahu alaihi wasallam alikaa pale usiku mmoja na mchana wake.
रहे थे, कहते हैं तो अंसार के दौड़ में कोई आगे नहीं
Salma bin Ahwa radhiallahu anhu alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ewe mjumbe wa Allah, kama utatuma nami watu 100 basi naweza kuwarudisha wanyama wengine na kuwashika shingo zao maadui.
दौड़ लगाने वाला है, और दुश्मनों सामान भी करते रहते,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, utaenda wapi saa hizi?
उल्टे चैलेंज वक्त भी गुजर जाए ज़हनी दबाव मुस्तकिल।
Watakuwa na kunywa pombe ya Ghatfan. Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa ngamia kwa masahaba akiwapangia kwenye makundi ya 100 100 kwa ajili ya kula, ambao masahaba waliotumia kama chakula.
कहा कोई है जो मुझसे दौड़ लगाए, क्या कोई दौड़ने वाला है?
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi Madina. Tarikh Tabri, jalada la 3.
कहते हैं कई दफ़ा उन्होंने बार बार दोहराया।
Na hakuwashika wale watu na kuwaacha na kuwasamehe, na huyu Hadhrat Muhriz pekee aliuawa shahidi kule, na sawa na riwaya nyingine alikuwa shahidi wa kwanza miongoni mwa wapanda farasi, na hivyo inaelezwa katika riwaya ya kwanza pia.
मैंने जब सुनी तो मैंने कहा उसे सहाबी छेड़ के की इज्जत नहीं करता, बुजुर्ग से नहीं करते, सिवाय इसके वसल्लम के अलावा मुझे नहीं किसी का खौफ।
Kisha sahaba atakayetajwa ni Hadhrat Suwaibit bin Saad radhiallahu anhu.
तो मैंने कहा या रसूलुल्लाह, मेरे माँ बाप फिदा हूँ, से दौड़।
Yeye anaitwa Thuwaibit bin Harmala pia.
ठीक है लगाओ अगर तुम चाहो।
Jina lake limeelezwa kuwa Suwait bin Harmala na Salit bin Harmala hali kadhalika.
शख्स चले। फिर कहते हैं कि मैंने अपने पाँव मोड़े और छलांग मारी, दौड़ पड़ा।
Hadhrat Suwaibit alitokana na kabila la Banu Abdiddar.
एक या दो कदम उसके पीछे दौड़ा, फिर मैं अपनी जा रहा था, फिर मैं पीछे मैं तेज़ हुआ, उसने
Jina la mama yake lilikuwa Hunaida. Alikuwa miongoni mwa waliosilimu mwanzoni. Wengi waandikishaji wa sira, yani waandishi wa historia, wamemhesabu yeye kuwa miongoni mwa wahajirina wa Uhabesh.
सबसे दौड़ने वाला कहते मैं भी साथ तेज़ होकर मैंने उसे पकड़ लिया जाके उसके कंधे के दरमियान मुक्का मारा।
Asadul Ghaba, jalada la pili, ukurasa 354.
मैंने कहा अल्लाह की कसम पीछे रह गया।
Hadhrat Suwaibit alihamia Madina, na baada ya kuhamia yeye alikaa nyumbani kwa Hadhrat Abdullah bin Salama Ajlani radhiallahu anhu.
एक रावी कहते हैं कि मेरा ख्याल है उन्होंने कहा मैं मदीने तक इससे आगे रहा,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga ahadi ya mwakhati, yani undugu, baina Hadhrat Suwaibit na Hadhrat Aiz bin Maidh radhiallahu anhu.
उसके बाद फिर निकले यहाँ ठहरे, Khyber की तरफ चले।
Hadhrat Suwaibit alishiriki katika vita vya Badri na Uhud pia.
तारीख़ तबरी में ग़ज़वा की बाबत कुछ तफसीलात हैं।
Tabaqatul Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 65.
हज़रत आसिम बिन अमर बिन क़तादा से मरवी है ग़ज़वा के पास सबसे पहला घोड़ा
Hadhrat Umm Salama radhiallahu anha anasimulia kuwa Hadhrat Abu Bakr radhiallahu anhu alienda kibiashara huko Basra, eneo fulani la nchi ya Syria, mwaka mmoja kabla ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
मुहरिज़ बिन नज़ला जो बनु असद बिन ख़ुज़ैमा में से थे। हज़रत मुहरिज़ बिन नज़ला को भी कहा
Hadhrat Suwaibit radhiallahu anhu na Hadhrat Nuaiman pia walisafiri pamoja naye, na wao wote wawili walikuwapo katika vita vya Badri pia.
भी कहा जाता था। जब दुश्मन की तरफ से लूटमार और ख़तरे के लिए पनाह का ऐलान हुआ,
Nuaiman alikuwa msimamizi wa masrufu.
हाँ घोड़े ने किया था।
Suwaibit alikuwa na tabia ya mzaha. Yeye alimwomba Nuaiman chakula kutoka masrufu, na Nuaiman alikuwa msimamizi wa msafara juu ya vyakula.
ये एक उम्दा और
Basi alimwomba apewe chakula. Yule alijibu, sitakupa hadi aje Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu.
अशल बाज़ औरतों ने बंधे हुए घोड़े को इस तरह देखा।
Yule alisema, usiponipatia chakula basi nitakuchukiza.
मोहरिस बिन नज़ला से कहा, ए आप ताकत रखते हैं कि अपने इस घोड़े पर
Tukio hili nilishaeleza hapo kwa kifupi. Safarini walipokuwa naenda wakapita kwa watu fulani.
घोड़ा जैसा है वो आप उसे
Basi Hadhrat Suwaibit aliwauliza, je, mtanunua kwangu mtumwa wangu?
फिर आप मुसलमानों
Wao walijibu ndiyo.
कहा हाँ,
Suwaibit aliwaambia kuwa huyu mtumwa ana tabia kusema sema, na atakuambieni kwamba mimi ni mtu huru, si mtumwa, na atakaposema hivi basi msimwache wala kuharibu mtumwa wangu.
को दिया, चल दिए। और उन्होंने इस घोड़े की बात यहाँ तक कि आपने
Wao walijibu hapana, bali tunataka kumnunua kwako, na walimnunua kwa thamani ya ngamia 10.
के साथ जारी थी। फिर
Kisha wakaja kwa Hadhrat Nuaiman na kuweka kamba au kitambaa shingoni mwake.
यहाँ तक
Nuaiman aliwaelezea kuwa huyu anawafanyieni mzaha, wala mimi si mtumwa, bali ni mtu mwenye uhuru.
तुम्हारे कहते हैं कि दुश्मन के एक शख्स
Lakini walisema kuwa huyu ameshatuambia kwamba utasema hivi.
किया, शहीद कर दिया, काबू होकर भागा,
Basi walimshika na kwenda naye. Alipokuja Hadhrat Abu Bakr radhiallahu anhu na watu walimueleza haya, basi akawafuata wale watu na kuwarudishia ngamia zao na kumrudisha Nuaiman radhiallahu anhu kwa kuwaelezea kuwa huyu si mtumwa na yule alifanya mzaha tu.
मोहल्ले में आकर हुआ था। आपके और कोई शहीद नहीं हुआ।
Mzaha wa aina hii pia ulipatikana kati ya masahaba, na watu waliporudi na kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia haya, basi msimuliaji anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliendelea kucheka juu yake hadi mwaka mzima, yani kwa mwaka mzima.
मसलमा था, लम्हा था। बिन नज़ला बादशाह
Sunan Ibn Majah, Kitabu al-Adab, hadith namba 3719.
घोड़े पर शाह थे, घोड़े को जना कहा जाता था और बाज़ जान
Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alicheka sana kwa tukio hili, na kicheko hiki kilikumbukwa hadi mwaka mzima.
रसूलुल्लाह काम से रवाना और ग़ज़वा
Tukio hili linapatikana ndani ya baadhi ya vitabu vya utofauti huu kwamba muuzaji alikuwa Hadhrat Nuaiman radhiallahu anhu wala si Hadhrat Suwaibit radhiallahu anhu.
और वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलमा बिन अकवा ने
Baada ya habari hizi za masahaba, ningependa kueleza kwa kifupi kuhusu ufunuo mmoja wa Sayyidina Ahmad alayhi salam unaosema wasi' makanak.
किया, अगर आप स्वाद भी मेरे साथ भेज दें जानवर भी दुश्मन
Yeye aliupata ufunuo huu katika nyakati tofauti tofauti.
के हुआ था। रसूलुल्लाह ने फरमाया, कहाँ जाओगे?
Mwanzoni ufunuo huu ulifunuliwa wakati ambapo yeye anasema watu wawili au watatu tu walikuwa wanakuja kwake na hakuna aliyenifahamu.
रसूलुल्लाह करते हुए खाने के लिए ऊँट तकसीम किए
Imechukuliwa kutoka Siraj Munir, Ruhani Khazain, jalada la 12 ukurasa wa 73.
और खाने Medina वापस लाए,
Kisha katika nyakati tofauti ufunuo huu ulifunuliwa pamoja na funuo zingine pia, yani upanue majengo yako, na funuo zingine zilizofunuliwa pamoja na ufunuo huu zinaeleza habari kadhaa njema na kushuka kwa fadhili za Allah kwa namna kadhaa.
जाने दिया उन लोगों को। हज़रत शहीद हुए। में से पहले जिन सहाबी का जिक्र है, नाम है सुवैबत
Na Mwenyezi Mungu huwa anapomwamuru nabii wake kwa ufunuo kwamba fanya hivyo, basi huwa inakuwa na maana kwamba Mwenyezi Mungu atadhihirisha misaada na nusura yake na kuleta vifaa vinavyotakiwa, kisha mpango ule utakamilika.
को सुवैबत बिन भी कहा जाता है। सुवैत और ताल्लुक़ कबीला से था।
Na huu ndio uzoefu wetu pia.
उनके वालदा का था। आप
Historia ya jumuiya inatueleza kwamba kwa namna gani Mwenyezi Mungu aliuthibitisha ukweli wa ufunuo huu na anaendelea kuthibitisha na kutuonesha sisi pia matukio ya ukweli wake, sisi ambao ni wafuasi duni kabisa wa Sayyidina Ahmad alayhi salam katika nyakati mbalimbali.
कबूल करने वालों ने हज़रत सुवैबत ने
Kwa kweli kila ufunuo wa Sayyidina Ahmad alayhi salam na maamrisho ya Allah mtukufu kuhusu jambo fulani au kumpa habari ni habari ya kupatikana kwa maendeleo na kuieneza dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpitia Sayyidina Ahmad alayhi salam.
किया। सुवैबत ने ग़ज़वा बदर और ग़ज़वा
Kisha ni habari njema juu ya kusambaza ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani kuipitia silsila ya ukhalifa.
उम्मु सलमा करती हैं
Hivyo kila hatua tunaopiga au maendeleo tunayoshuhudia kwa yakini ni sehemu ya mpango wake Mwenyezi Mungu aliyoupanga kwa ajili ya kuisambaza Islam duniani.
वसल्लम की वफ़ात शाम का एक इलाका
Baada ya utangulizi huu, narudi kwenye ufunuo huu wa Sayyidina Ahmad alayhi salam, yani wasi' makanaka, yani panua makazi yako, maskani yako.
ज़ियारत के लिए गए थे। साथ नुअमान और सुवैबत बिन हरमला ने भी सफ़र किया। ये दोनों जंग बदर में
Baada ya kuhamia kwa ukhalifa hapa Uingereza, majengo yetu yaliendelea kupanuka jinsi ilivyokuwa inapanuka jumuiya hapa Uingereza, Ulaya, Amerika, Afrika na katika nchi zingine za dunia.
ज़ाद राहला थे। नुअमान से कहा,
Mwenyezi Mungu aliendelea kutupatia maeneo mbalimbali. Hadhrat Khalifatul Masih wa nne rahmatullahi alayhi alipohamia Uingereza, Basi Mwenyezi Mungu alituonyesha kudra yake kubwa ya upanuzi, na jumuiya yetu iliweza kununua eneo la hekta 25 huko Islamabad, na hekta 6 pia ziliongezeka huko baadaye pale tulipoendelea kufanya mkutano wetu pia, na nyumba kadhaa pia zilipatikana kuwa makazi ya wafanyakazi na wabashiri wa jumuiya.
खाने पीने का इंतज़ाम था। का उन्होंने उनसे कहा खाना, उन्होंने जवाब दिया कि जब तक हज़रत नहीं आएंगे मैं खाना नहीं दूंगा। क्या अगर तुम खाना नहीं मैं सुहबत जा रहे थे, उस दौरान में कौम के पास से उन गुजरे, कहा कि हज़रत मस्जिद मेरा एक गुलाम खरीद।
Jengo moja pia lilikuwepo kwa ajili ya Khalifatul Masih pamoja na ofisi kadhaa, na msikiti pia ulijengwa.
जवाब दिया,
Na mimi nakumbuka nilipokuja huko safari moja mnamo mwaka 1985, basi Khalifatul Masih wa 4 rahmatullah anhu alinielezea kuwa Mwenyezi Mungu ameshatupatia ardhi nzuri sana kwa ajili ya makao makuu, na haya yalikuwa maneno yake maalum, nami nina yakini pamoja na ushuhuda mwingine unaoeleza kuwa Hadhrat Khalifatul Masih wa 4 alikuwa na nia hasa ya kujenga huko makao makuu.
उन्होंने कहा इसको वो बोलने वाला है, यही कहता रहेगा कि मैं आज़ाद वो ये गुलाम ख़राब ना करना, बल्कि हम उस उन्होंने 10 ऊँटनियों को, फिर वो लोग पास आए,
Kwa vyovyote vile Mwenyezi Mungu ameshapanga muda wa kila shughuli. Hivyo sasa Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa ajili ya ujenzi mpya.
मान बोले कि शख्स तुमसे मजाक कर रहा है, मैं आज़ाद हूँ।
Ofisi kadhaa zimejengwa kwa viwango vya ubora zaidi.
लेकिन उन्होंने जवाब दिया बारे में पहले ही मैं बता दिया था,
Msikiti umejengwa, makazi ya khalifa pia yamejengwa, na nyumba za wabashiri pamoja na wafanyakazi wengine pia zimejengwa na zitajengwa zingine pia inshallah.
यही कहो। वो पकड़ जब हज़रत अबू बकर
Katika mji wa London tulikuwa tumezigeuza nyumba kadhaa kuwa ofisi za muda, na tulikuwa tunaishi kwa taabu katika vyumba vidogo vidogo.
वापस आए, उन्होंने इसके मुतल्लिक आपको बताया, गए और वापस दी,
Eneo lile likawa finyu zaidi kutokana na upanuzi wa shughuli.
वापस ले आए।
Watu wa manispaa pia walikuwa wanaleta mashtaka yao mara kwa mara kwamba nyumba hizi zimejengwa kuwa makazi ya watu, lakini mnazitumia kama ofisi.
इस तरह के मजाक में बहरहाल जब ये लोग
Hivyo muondoe ofisi, na kelele hizi zilikuwa zinakuja mara kwa mara.
के पास आए,
Sasa kwa ujenzi huu mpya ofisi zile zitahamia Islamabad.
रावी बयान करते हैं कि नबी
Hali kadhalika pamoja na mpango huu wa kuhamia Islamabad, Mwenyezi Mungu ameshatupatia huko jengo kubwa la ghorofa 2 huko Farnham, na press yetu inafanya kazi humo, na jengo hili liko kwenye umbali wa kilomita 2 au 3, na kuna ofisi pia zipo humo.
और आपके सहाबा एक साल हाजिर जाते भी बात खूब रहा एक साल। बहरहाल मुंदरजा वाला वाक़या
Kisha Khudamul Ahmadiyya pia wameweza kununua huko jengo kubwa.
एक के साथ है, बाज़ फ़रोख्त करने वाले हज़रत सुवैबत नहीं बल्कि मेहमान
Na Mwenyezi Mungu alituwezesha kwa ajili ya kununua eneo la jirani la Islamabad na mapema hekta 200 za Hadikatul Mahdi kwa ajili ya mkutano.
सहाबा के विसाल के बाद बात कहना चाहता हूँ और अलैहिस्सलाम के बारे में है।
Kisha Jamia ilihama kutoka London, na Mwenyezi Mungu alitupatia eneo zuri kubwa na lenye manufaa mengi lililopo katika mazingira mazuri na lina ukubwa wa hekta 30, na maeneo haya yote yako kwenye usafiri wa dakika 10 au 20 kutokea Islamabad.
ये इल्हाम आपको अल्लाह ताला ने बस मुबारका का फरमाया, जब
Tulikuwa hatuna mpango wa kununua maeneo haya yote pamoja na mpango huu wa Islamabad.
दो या तीन
Haya yote yalikuwa sawa na mipango yake Mungu mwenyewe, kwamba maeneo yote yalipatikana jirani na Mwenyezi Mungu alitupatia haya yote pamoja na makao makuu, na ilikuwa muhimu kwamba jamia pia iwepo jirani.
लोग मेरे पास लाया करते थे, तो मैं जानता नहीं। फिर मुख्तलिफ के साथ खाना का काम होता रहा, यानी अपनी मकानी
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba kupatikana kwa haya yote pamoja katika eneo moja yawe sababu za baraka nyingi kwa kila namna.
और इसके साथ दूसरे इनामात हैं, उनमें खुशखबरियों
Na kama nilivyokwisha sema, makazi ya khalifa wa zama na ofisi na kadhalika zimeshajengwa huko.
के।
Msikiti mkubwa umeshajengwa, hivyo mimi pia nitahama kutoka London na kuhamia Islamabad siku chache zijazo insha Allah.
अल्लाह ताला जब अपने दामन को एक हुक्म देता है कि ये करो,
Mfanye maombi ili makazi haya yawe yenye baraka. Mwenyezi Mungu aendelee kutushushia fadhila zake kila siku, na Mwenyezi Mungu apanue sana kazi ya mahubiri ya Islam kutoka Islamabad na Wasi Makanak, isiyo sababu ya upanuzi wa majengo tu, bali iwe sababu ya kutanua kwa ukamilishaji wa mipango yake Mwenyezi Mungu.
इमदाद और Nusrat फरमाएगा और वसाइल पैदा फरमाएगा, और फिर इस तरह ये तकमील। और यही हमारा तजुर्बा है।
Ningependa kueleza kwamba majirani wa msikiti wa Fazl wa London walikuwa wanaleta mashtaka na malalamiko juu ya ujio wa Waahmadia wengi na juu ya kuegesha magari, hivyo maeneo mapya yasiwe na mambo ya aina hii kwa ajili ya majirani na watu wake, na yasiwepo malalamiko ya namna hiyo, na wanaokuja huko wafuate taratibu na sheria ya kuendesha magari na kuyazingatia daima.
से अल्लाह ताला ने इस इनाम किया और फरमाता चला जा रहा है। हम ग़ुलाम हैं, इससे मुतल्लिक मुख्तलिफ होने के दिखाता चला जा रहा है।
Ama swala ya Ijumaa nitaendelea kuja na kusalisha huko Baitul Futuh kama kawaida.
का हर इल्हाम और अल्लाह ताला का
Nimeshamwambia Amir Saib kwamba atawaeleza wanajamaat mpango mzima kuwa ni nani ambao watasali Islamabad au matawi ya jirani ambao watapenda kusali huko wataruhusiwa kusali, lakini wale watakaopenda kwenda kule nao pia wataweza kwenda.
आप बताना असल में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन इशाअत के आपके
Watu wa maeneo gani na yepi, mpango mzima utakuwaje?
फिर आपको
Watu ambao wanaoishi katika umbali wa kilomita 20 wanaweza kukusanyika na kusali huko.
हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को दुनिया में फैलाने की खुशखबरी है।
Kwa kifupi, maelezo yatatolewa na Amir Saib na kuwapelekea maraisi na matawi.
हर कदम जो
Wakazi wa maeneo ya umbali zaidi ya kilomita 20 pia wataambiwa. Na matawi gani yatasali huko au mpango utakuwaje?
इस मंसूबे का
Wataambiwa tu. Kwa vyovyote vile, ningependa kusema kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye mpango huu na katika kuhamia kule kwa kila namna.
के लिए बनाया हुआ है। इस तमहीद के बाद मैं फिर अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना।
Amin.
मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिया लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यामुरु बिल-अदलि वल-ihसानि व ईताइ ज़िल कुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़yi यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।